Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila la ninavyotoa. Okay, leo uwezo wa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, nimekuja tena na nimekuja na somo linaloitwa talasimu sita za ajabu duniani. Ni talasimu sita za ajabu duniani. Kwanza kabisa napenda kukusihi hewe Muislamu na kuihusia nafsi yako na kuihusia nafsi yangu pia, kabla ya kulala, iwe mchana iwe usiku, asubuhi, muda wowote ule, hakikisha unamuomba Mwenyezi Mungu dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amependekeza mmoja wenu pindi anapohitaji kulala akiwa katika kitanda au sehemu yake ya maandalizi ya kulala, akihitaji kupata kinga dhidi ya uchawi na mashetani na wezi katika usingizi wake, ambapo mwingine anaweza akalala akaibiwa ya simu na kadhalika. Kwa hiyo ukihitaji kupata ulinzi, yani kinga dhidi ya uchawi na wezi, ushirikina na mashetani, basi hakikisha unasoma Surati Fatiha mara saba, utasoma Ayat Kursi mara saba, utasoma Surati Ikhlas mara saba na Muawizatain mara tatu tatu. Kisha lala. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hautaweza kuguswa na mchawi wala mwanga wala jini wala shetani. Okay, kwa hiyo hebu tuangalie, mlio wengi mnataabika na masuala ya talasimu za mapenzi. Ulio wengi mnataabika na mapenzi. Kwa hiyo tuone sasa jinsi gani ya kumrudisha, yani kumrejesha mwanamke aliyekukimbia, aliyetoroka au mwanaume aliyekimbia, aliyetoroka, iwe ndugu, jamaa, hata rafiki, mpenzi wako pia, mume, mke. Kwa hiyo tuangalie talasimu hii ya milango minne. Kwa hiyo ina uhakika kabisa wa kumrudisha mpenzi wako au mume wako, mke wako aliyetoroka nyumbani. Chola talasimu hii. Ukishachola talasimu hii, chola talasimu saba. Kila siku utachoma talasimu moja. Talasimu hii utaichola kwa kutumia wino mwekundu au peni nyekundu. Utaichola vizuri kabisa, iwe siku ya Alhamisi au iwe siku ya Jumatatu saa 1 asubuhi au saa 8 mchana. Utaichola vizuri na pembeni katika kona hizo kwa nje utazungushia manuizi yako. Ukishazungushia manuizi yako, mfano mimi Babu Bidabida na kuamuru wewe talasimu ukamvute sijui nani binti nani. Kwa hiyo utazungushia aje haraka iwezekanavyo, utazungushia manuizi yako katika kila hizo talasimu zako, au unaweza ukachora talasimu moja. Badala ya hapo ukaenda stationari ukatoa kopi zipatikane talasimu saba. Ndani ya talasimu hizo saba utazifunga ndani na pilipili mtama punje tatu, utafunga na chumvi mawe punje tatu na baruti punje tatu. Badala ya hapo sasa utakuwa unachoma kila siku muda wa azana. Muda wa azana wa muda yoyote, iwe adhuhuri, alasiri, whatever right. Kwa hiyo mambo yatakuwa kama hivyo, na kwa makusudio ya kumuita yule mpenzi wako. Kwa hakika Allah akikufungulia basi hii inamuita mtu huyo haraka iwezekanavyo. Lakini pia kuna watu wanaume au wanawake ni bahili sana. Mfano kama wanaume ni mabahiri kuacha pesa ya matumizi, kumsaidia mkewe na kadhalika, au mwanamke wake ni bahili, yani kutoa pesa, pesa anazo lakini ni bahili. Na imani wanawake nikisema hivi wengi mtakuwa mmeelewa. Kwa hiyo wewe mwanamke nunua saa ya mkononi. Ukishanunua saa ya mkononi chola kitalasimu hii unachokiona hapo mbele yako ni talasimu ya milango mitatu, ni ndogo sana lakini ni ina maajabu makubwa kwelikweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utaichola hiyo talasimu. Ukishaichola hiyo talasimu, badala ya hapo sasa utaiweka katika saa yako. Ina maana unafungua saa kule nyuma, ukishafungua unaichonga vizuri hicho kitalasimu, unakipachika kule nyuma, unafunga na mfuniko wake wa saa. Kwa hiyo ukishaifunga hiyo vizuri kabisa, kwa hakika mwanaume huyo atakuwa anakukabidhi pesa pasi na kuwa na mkono abilika. Lakini pia hakikisha ukiwa umemaliza kuichora iwe siku nzuri, Ijumaa muda wa zuhura. Kwa ukishaichora vizuri kabisa utaifusha kwa udi na ubani wowote ule.
Utakuwa unamkusudia yule mwanaume wako na kuzungushia manuizi kwamba unahitaji nini pembeni. Kwa hiyo utakuwa unaitengeneza vizuri. Lakini pia hebu tuangalie, kuna watu wana nuksi, mikosi, mabaraa, kiza, vipingamizi katika miili yao. Watu wameshahangaika kwelikweli. Kama wewe ulishahangaika kwa waganga, bwana Babu Bidabida, mimi nimeshahangaika kwelikweli, lakini mwili wangu sielewi, babu mimi tihani hainiishi, babu mimi sijui nini. Kwa hiyo kila ukiona katika mwili wako una vifungo, nuksi na umeshatumia dawa mbalimbali lakini bado hazijakusaidia, basi hebu leo tuangalie talasimu hii la milango minne. Ni talasimu nzuri yenye uwezo wa kutibu maradhi katika mwili wako. Kuna watu wanasumbuliwa na stroke, kuna watu wanasumbuliwa na uchawi na mashurutwani, majini. Basi hii hapa utaichora talasimu yako kwa dhafarani. Ukishaichora talasimu yako kwa dhafarani, utaipakaza mafuta ya nazi au mafuta ya nyonyo. Badala ya hapo talasimu hii utakuwa unajifusha. Ina maana utachora talasimu 14 au utachora talasimu moja, zingine utaenda kutoa kopi zipatikane karatasi 14, yani michoro 14. Badala ya hapo utachonga vizuri na utaifunga vizuri, utapakaza na mafuta hayo ya nazi au nyonyo. Badala ya hapo utatumia kujifusha kama ugonjwa wako ni wa kujifusha. Lakini pia unaweza ukatumia kunywa, ina maana ukaichora kwa dhafarani ukaloweka kwenye maji na ukatumia kunywa. Kwa hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu biidhnillah utapona kabisa maradhi yako yanayokusumbua. Lakini pia hebu tuangalie kwamba kuna watu leo hii wana mizigo. Mfano kama wewe una ishu yako fulani ambayo haitaki kuonekana mbele za watu, au unataka kwenda sehemu ambapo pasipo kuonekana, ina maana kuwa kwamba unataka kuficha kitu. Yani kwa wakazi wa Tanga wanaita wenyewe manuizi yao yale kojamzange zangamwazange ulungule tutu heko nyuma kombadi za manyingi chelo nkungugu. Kwa hiyo huwa wana manuizi yao wenyewe sasa ile ya kuficha au kwa lugha nyepesi wanaita fungaluiza. Kwa hiyo ukihitaji kufungaluiza, yani kufunga mzigo ambao usionekane sehemu unataka kupitisha, basi utachola talasimu hii vizuri kabisa. Ukishaichola hii talasimu badala ya hapo sasa utatengeneza nzima yako, utakuwa unatembea nayo. Ina maana ukitembea nayo nzima hii, kwa hakika kama unakusudia kuto kuonekana, kupita sehemu pasipo kuonekana, basi hutoonekana. Lakini pia kama unakusudia mzigo wako upite salama, usisumbuliwe na watu wala nini, kwa hiyo utapita salama usalmen. Tumia kwa kheri, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mambo yataenda sawa. Lakini pia hebu tuangalie kwanza, ila nitoe angalizo kwenye hii talasimu ya fungaruiza hii. Hakikisha talasimu hii ama ilizi hiyo azima hiyo usio unatembea nayo mara kwa mara, kwa sababu ina mtindo wa kufunga riziki, yani inaweza katia nuksi kwa sababu unafunga riziki. Kwa hiyo ukisikia funga luiza, ina maana unafunga kila kitu. Haya, tuone sasa talasimu ya kujifungua haraka sana. Kwa hiyo mtu mama mjamzito anahitaji kujifungua, basi na siku zake zimepitiliza, au mama tu ana miezi 8 anataka kutumia hii ili ikifika ile miezi yake tu ajifungue salama usalimin, basi hii hapa atachola talasimu hii kama anavyoiona ya milango minne. Akishachora talasimu hii ya milango minne vizuri kabisa ya surati Faraka, ina maana akiichola, na hapa vyumba vya chini ubavu wa kulia nimeandika jina la mjamzito, ina maana jina la huyo mama mjamzito utaandika kwenye chumba hiki hapa cha kwanza, lakini pia jina lake la mzazi wake, aidha mama yake au baba yake mzazi huyo mwanamke, utaandika chumba cha pili. Kwa ukishaandika hivyo vizuri kabisa kwa zafarani, hii talasimu utailoweka kwenye maji na mama huyo atakuwa anakunywa, ila akiwa amesimama mlangoni kwa kuangalia nje. Kwa hakika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu atajifungua salama usalmin. Na mzuri zaidi hii kwa mama mjamzito aliyepitiliza kujifungua, basi ni mujarabu sana sana. Lakini pia leo ni waache na zawadi kubwa kabisa. Kuna kina mama wengi sana wanahitaji kufanya uzazi wa mpango, wengine wanachoma sindano, wanaweka vitanzi, wanafanya nini, wanatumia kinga mbalimbali, lakini zinakuwa sio Zile ambazo wao wanazozitaka, kwa sababu kuna kinga zingine unazitumia kumbe zina side effect kibao, kwa sababu ukiweka kitanzi, umeweka vijiti nini, mwisho wa siku zinaleta kansa na kadhalika. Lakini hii leo nimekuletea njia ambayo ya uzazi wa mpango ambayo iko vizuri kweli kweli, haina kansa, haina nini, lakini ni mujarabu sana na hautoweza kupata ujauzito mpaka utakapoitoa hii talasimu lako. Kwa hiyo kinachohitajika, utaichola hii talasimu yako, lakini chola kwa wino mwekundu, ukiichola katika karatasi nyeusi. Karatasi nyeusi ni ipi? Ni zile manila nyeusi. Utaenda stationery, utanunua manila black. Badala ya hapo sasa utaichola hii talasimu yako vizuri, utaifunga vizuri, unakichola tu kidogodogo, unaweka nzima yako, unakuwa nayo, unatembea nayo, either unaifunga au unaiweka tu kokote kwenye, lakini iwe katika mwili wako sasa. Kwa hiyo kadri utakavyotaka kushiriki labda tendo unaiweka. Kwa hiyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hautaweza kupata ujauzito mpaka hii uifungue, lakini utaiandika manuizi yako kwa pembeni kwenye hizo kona, manuizi yako, jina lako pamoja na manuizi unayoyataka. Kwa hiyo hutoweza kupata ujauzito kabisa kabisa. Kubwa ni kusihi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ya Babu Bidabida Online TV. Tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, tuko hapo hapo karibu na ofisi hiyo ya Yadi mpya kabisa. Ukifika uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida, tupo ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Au wasiliana na sisi kwa namba za simu 0765 45 89 10. Hizi ni namba za Babu Bidabida na zinapatikana WhatsApp pia. Lakini pia wasiliana na mtoa huduma wangu ambaye ni sekretari wangu, msaidizi wangu ni 0718 94 66 68. Hizi ni namba za sekretari wangu, pia ni WhatsApp zinapatikana. Piga simu anytime namba hizi mwisho 68 utajibiwa. Pia Babu Bidabida ni anauza dawa jumla na rejareja. Usikose vitabu vyangu, mfano kitabu changu kikubwa kinachoitwa Magic Book kinauzwa kwa shilingi 200,000. Ila usikose kitabu changu ambacho kinachoitwa Ushanga wa Bibi kinachouzwa shilingi 50,000, ni kitabu kikubwa pia. Lakini usikose kitabu changu kinachoitwa Abjadi Sahihi kinachouzwa kwa shilingi 15,000 za Kitanzania. Pia usisahau Babu Bidabida na mafuta ya ajabu ambayo yenye uwezo wa kutoa nuksi, mikosi, mabaraa, kutibu maradhi yote ya uchawi katika mwili wako kasoro uzee na uhai. Mafuta hayo utayapata kwa shilingi 50,000 dozi. Lakini pia vile vile Babu Bidabida na kutaarifu hivi karibuni atafungua duka rasmi Kenya Shanzu. Kwa hiyo watu wa Mombasa, Mtwapa mtakuwepo hapo na mtaagiza dawa tena hapo pasipo kufika Tanzania. Bye bye, asanteni sana. Wabillahi tawfiq wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.